Mchana wa leo naja mbele zenu na kwa majina yangu naitwa Senior Elder Lucia Njuguna na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nawasalimia wote katika jina la Yesu Kristo mahali popote ulipo, nikiendelea kukuambia ya kwamba Mungu anakuwazia mambo mazuri asubuhi ya leo. Mpango wa Mungu juu ya maisha yetu ni mpango ulio wa ajabu katika hali yote unayoipitia, na nawashukuru wote wasikilizaji wangu mchana wa leo. Bwana awabariki sana. Ninapoenda mbele yenu, acha tuende tuombe ili Bwana akaweze kutusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naja mbele zako asubuhi ya leo nikiombea Jehova wasikilizaji wote mahali walipo, nikiendelea kuombea kanisa la Kristo mahali popote tulipo. Bwana kaendelee kututia moyo, kaendelee kutuinua kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asanti Baba kwa sababu Jehova Mungu wa Israeli unaenda kutana na walio na shida mbali mbali. Unaenda Baba Jehova kutuinua na kutenda mambo makubwa sababu wewe ni mwaminifu. Tunaposikiza neno lako asubuhi ya leo, Bwana kaendelee kufungua masikio yetu ya ndani ili Bwana tukaendelee kusikia sauti yako, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Asubuhi ya leo tunaenda kuongea kuhusu WOKOVU ili tujue WOKOVU ni nini. Wakati kama huu, wakati kanisa halikutani, mambo ni mengi sana katika manyumbani, katika njia za Wakristo. Kwa hivyo nataka tukumbushane ya kwamba WOKOVU ungali huko, tungali tunatakiwa kuokoka. Wiki jana niliongea katika English service nikasema tutaulindaje WOKOVU wetu? Wengine wakauliza WOKOVU ni nini? Wengine hawajatambua WOKOVU ni nini. Asubuhi ya leo tunaenda kuchambua WOKOVU ni nini tunapoangalia kitabu cha Luka 15 17 mpaka 20. Tuone neno la Bwana linasema WOKOVU ni nini asubuhi ya leo, sababu WOKOVU ni jambo ambalo ni Mungu mwenyewe alianzisha. WOKOVU ni kitu Mungu ameweka ndani yetu, ya kwamba tangu pale shamba ya Edeni Mungu alituumba akiwa ametupenda, lakini mwanadamu akapotoka, akatoka katika uzuri wa Bwana, na shetani alipoingia akaweza kumdanganya mwanadamu, akatenganisha mwanadamu na Mungu. Lakini Yesu alipozaliwa akarejesha mwanadamu, sababu Mungu aliendelea kuanza mwanadamu, sababu alipenda mwanadamu, sababu ni yeye alimuumba na mikono yake. Na tunapoangalia 17 inasema nini? Luka Mtakatifu 15 mpaka 17. Akaomba kazi kwa mwananchi mmoja, na huko naye akampeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Alitamani kula maganda waliokula wale nguruwe, ili hakuna mtu aliyempa kitu. Huyu ni mwana mpotevu, hadithi ya mwana mpotevu. Huyu mwana alipotea kutoka kwa babake. Babake alikuwa tajiri, alikuwa na kila kitu, lakini huyu mwana akaambia baba yake, mimi nataka kutoka hapa nyumbani niende nchi ya mbali. Akafikiria akienda atakuwa na starehe na raha. Na hivyo ndivyo mwanadamu amepotoka kutoka kwa Mungu. Hivyo ndivyo sisi tumepotoka kutoka kwa Mungu. Unafikiria ukienda katika anasa, ukitoka nje kule, ukitoka nyumbani kwenu kwa babako uje Nairobi, utakuja kupata raha. Lakini unakuja unakumbana na mambo mazito. Unakuta Nairobi ni kulipa nyumba, unakuta mambo mazito mbele yako, unapoteza, unaanza kuhisia na kujiuliza, nilipokuwa katika nyumba ya baba nilikuwa nakula, nilikuwa nakunywa. Hivyo ndivyo WOKOVU huko. Tunatoka katika njia za Mungu tukifikiria watu wa Mungu wamenyanyaswa na neno. Mtu wa Mungu haendi dansi, hafanyi hivi, haendi huku. Yaani moyo wetu unatudanganya. Kumbe wakati unapotoka upande wa Mungu unaenda kutana na mambo ya ajabu ajabu. Mimi kabla niokoke nilikuwa mpenda dansi sana sana. Mahali pa starehe ya dance nilikuwa pale, hakuna mahali sikujua Nairobi. Lakini asubuhi unapoamka unatakiwa kwenda kazi, hangover ndio hiyo, mambo mengi yamekuzingira, unashangaa utaamka uende kazi ama utaamka urudi uende kule ulikuwa disco. Haya mambo yote Unakuta yote ni bure na ni zero. Asubuhi unaanza kujiuliza, afadhali singalienda kazi na kungoja ya udaktari, na kule lazima uwe soba na hujalala. Kwa hivyo unakuta hii kazi yote ni bure, hii kazi yote ni bure, afadhali upande wa Mungu. Wakati niliokoka nikakumbuka, nilipoendelea na kujua Mungu na kujua vile yeye anafanya kazi yake, nikawa nimeona huku kuna starehe, unalala vizuri, unaamka vizuri ukiwa soba. Yale mambo ulikuwa unafikiria ni mazuri, unayakuta yote kumbe ni bure. Lakini ni kwa nini watu wanapitia haya mambo yote? Ni kwa sababu hawajamjua Yesu. Ni vizuri kutambua Yesu na ujue makosa yako. Unapojua makosa yako, wakati nilitambua kumbe kuna mateso, hii kazi yote tunafanya ni kazi bure, na nikaamua kuokoka, nikakuta oh, kumbe huku kuna starehe. Haya mambo ambayo huwa ni makosa, ambayo wakati haujaokoka hauitambui, unaona nikaa kule duniani ndiko kuna mambo mazuri. Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukuambia uokoke. Mahali huko tafadhali mtorokee na mkimbilie Yesu. Ni sababu alikufa msalabani kwa ajili yako na mimi, ili tukaweze kurithi uzima wa milele hapa duniani, tukae vizuri na tukae starehe, na pia tukienda mbinguni turithi uzima wa milele. Shetani akaja kumpotoza mtu, akatenganisha mtu na Mungu ili awe wa kupotea, ili awe wake, ili amtumie apendavyo. Huyu mwana aliponenda na akagundua, kwa baba yangu kuna kila kitu, kumbe huku nje hakuna mambo mazuri. Akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani, baba yake alifanya nini? Baba yake alimpokea vizuri, baba yake alimpenda, baba yake alimuosha, baba yake alimvalisha. Hivyo ndivyo wokovu uko. Wakati tunaokoka, tunaporudi kwa Mungu, anatuvalisha vizuri, unaanza kuwa smart. Alafu nasikia watu wakisema wanaume wote wale huenda kanisani wanavaa masuti, wanaume wale wote wanaenda kanisani wamefungwa kule. Kwa hivyo sababu Mungu amekuosha, Mungu amekutengeneza, Mungu amekurembesha. Kwa Baba kuna chakula mzuri, kwa Baba hautaenda kulewa, kwa Baba hautaenda vita, kwa Baba kuna mambo mazuri. Kwa hivyo ni mzuri asubuhi ya leo uamue kuokoka. Unapookoka, yule mtu wa zamani, kuna mtu wa zamani yule wa dhambi, yule wa shetani ambaye haachani na wewe, anaendelea kukwambia, leo kwani unaenda kanisa saa hii asubuhi mapema, si ulalalale. Huyu mtu wa zamani ambaye ni shetani, ambaye anakuandama, anaanza kukwambia, ai, umewacha warembo wazuri huko nje, si urudi. Unakataa kukaa kwako. Ninakuja kukwambia wale warembo si wako, mke wako ndio mke wako. Kaa pale nyumbani na kile kitu chochote unataka katika mke wako ako nayo kule, kile unaenda kutafuta kule nje. Tengeneza kilicho chako mzee, mama wewe, kuwa mtulivu, kuwa mnyenyekevu. Soma Methali 31, uangalie mke mzuri anafanya nini. Wachana na mambo ya uzinzi, wachana na usharati, wachana na ulevi, wachana na uchawi, wachana na haya mambo hayatakusaidia. Kaa kwako mama, kuna tumaini katika jina la Yesu Kristo. Unaponyenyekea mama, watoto wako utawaangalia vizuri, sababu hauna saa ya kwenda huko nje udaku. Wakati wote uko kwako, wakati tumekuwa nyumbani. Nimegundua nyumbani kuna kazi mingi, kazi mingi sana mama unaweza fanya. Wachana na mambo mengi, okoka, usimame vizuri. Unapookoka na kuachana na uzinzi, na kuachana na uchawi, na kuachana na ulevi, na kuachana na haya mambo yote, haya mambo ya makelele makelele nyumbani ndio huvunja ndoa. Mama, kuwa mtulivu. Unapokuwa mtulivu, Yesu anapoingia ndani yako, yeye huleta utulivu. Huu utulivu hautapatikana bila Roho Mtakatifu wa Mungu. Lazima ukubali kujazwa na uwepo na nguvu, sababu lazima kuwe kuna msukumo ndani yako ule utafanya usimamishe Ukristo wako. Kwa hiyo asubuhi ya leo mimi nakuita, nakwambia wewe umepotoka, saa hizi hatukutani. Unajua shetani ni mjanja, ame make sure ameleta corona ndio watu wa Mungu wasikutane, wawekane moto. Lakini wewe neno ulilolisikia wakati tulikuwa kanisani lishikilie, usiachilie mahali pale. Shikilia imani yako ndugu, dada, shikilia imani yako. Mtu wa zamani anapokuja mwambie, mimi sina uhusiano na wewe, mimi nimeokoka, ninaenda mbinguni, Namtambua Mungu wangu vizuri, ninajua Mungu ndio mwenye kila kitu. Shetani hana kitu yake. Shetani asubuhi utanunuliwa pombe na mtu, kesho hata kununulia itabidi wewe ununue. Umekuwa addict, utafanya nini? Unaanza kupotoka, sababu ule mtu wa ndani anapochipuka ndani yako, ule shetani, wakati ulikuwa haujaokoka, yule mtu alikuwa anakutawala. Mwambie kutoka leo, mimi na wewe hatuko na marafiki. Achilia nguvu na uwepo wa Roho. Mkristo hautaweza kwenda bure, lazima uwe na msukumo ndani yako. Unapokuwa na msukumo, utakuwa kama huyu kijana aliyekuwa mpotevu ambaye alirudi kwa baba yake akamwambia, baba yangu, nimeona huko nje hakuna kitu kizuri. Huku duniani watu watakufundisha kula mmeoka, lakini hata kununulia kesho. Watu watakufundisha kunywa pombe, hata kununulia. Mama, watu watakuletea fitina, lakini asubuhi kwako hawatalete. Wewe msichana, simama, simamisha usichana wako. Wewe kijana, simamisha ujana wako mpaka siku ya Mungu ifike, uje uoe ndoa kanisani, ili hata kukiwa na shida, Roho wa Bwana unaponenda kuketi atakuwa pale na ataweza kukuongelesha. Ile roho ya ndani ambayo huongelesha mtu, hata mtoto akiiba sukari, ni mtoto na hajaambiwa na mtu kuiba sukari ni vibaya, lakini anakuangalia kwanza kabla alama. Uachane na hiyo maneno. Naendelea kuambia ni vizuri kuokoka asubuhi ya leo. Wewe ambaye umeokoka umerudi nyuma, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu asubuhi ya leo. Rudi, wokovu ni mzuri. Unatembea katika njia ya Bwana na mambo yako yote yanakuwa mazuri. Asubuhi ya leo naja mbele yako msikilizaji, nikikuita ya kwamba uokoke, umjue Yesu, umtambue Yesu. Hujaokoka, unajiuliza, Mama Bishop unasema nini asubuhi ya leo? Hii wokovu tumekuwa naye, tumekuwa na shida, hatuna chakula, hatuna kazi, zinarudi nyuma. Wacha nikwambie, hii ni kwa muda. Yesu anapokuja kuingilia kati, unaporudi kwa Baba, haya mambo yote anaenda kukupa amani. Utapita kwenye moto kama Danieli, lakini mtu wa nne atapatikana ambaye ni Mungu. Mtu atakutokelezea, jambo litatendeka kwa ajili yako. Okoka asubuhi ya leo, mjue Yesu. Unapomjua Yesu na kutembea ndani ya Yesu, mambo yako yatakuwa tofauti. Mambo yako, kile kitu kidogo uko nacho utaweza kukisanya pamoja na kukitumia, sababu hekima ya Mungu na uwezo wa Roho Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu atakusaidia asubuhi ya leo. Mtambue huyu Mungu. Unapomtambua asubuhi ya leo, unapomjua njia zako Bwana atazifungua, sababu Mungu amependa mwanadamu na ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Hawezi kukuumba bila mpango mzuri, lakini shetani ambaye na uovu wake na mambo yake machafu na mabaya ndio amepotoza mwanadamu. Kwa hiyo mahali huko duniani, Kenya, kaunti zote za Kenya, wache tumjue Mungu. Angalia ufisadi, kazi imefanya hapa Kenya kwetu. Wewe unafikiri ukiwa mfisadi, ukipata zile pesa, hakuna mahali unaenda. Mimi miaka hii yangu nimeona watu wengi, nimeona watu wengi wakiwa wabunge, wakiwa nini, lakini siku zao za mwisho ni holela, unashangaa. Hata tumeona wakati redio inaleta tumkumbuke fulani alikuwa wa bandi fulani, tumkumbuke fulani alikuwa MP. Wengine wanaanza kulia, wanasema mimi hata niko hapa sina chakula, sina hii. Lakini mtu aliyeokoka na kumjua Bwana, wale nimeona wamesimama, watoto wao wanabarikiwa, wanainuliwa. Yule mzee anakufa gracefully, yule mama anakufa gracefully in the mighty name of Jesus. Asubuhi ya leo mrudie Yesu kama ulikuwa hujaokoka na kuita, mrudie Yesu, okoka. Na kama unatamani kuokoka, sema maneno haya: Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, nisamehe. Toa majina yangu kwenye vitabu, andika kwa kitabu, nimeamua nitamfuata Yesu. Na umeokoka, na angalia njia zako, tembea katika njia za Bwana, nenda tafuta kanisa na Bwana atakusaidia. Hivi karibuni najua tunarejea katika makanisa, tunaendelea kuomba serikali yetu tufungulie ili turudi, watu waache kupotea. Tunapata simu nyingi, manyumba yanavunjika, mambo yanaendelea.
Huwezi kwenda huko unamwombea kwenye simu, mwingine inakuwa ni ngumu sana. Mwanadamu anataka mwanadamu mwingine. Moto hauwezi kuwaka bila kuchochewa kuni mingi. Kuni moja haiwezi kuwasha moto. Tuwachwe, turudi, tumuite Mungu kwa ajili ya nchi yetu, na Mungu anaenda kutenda mambo makubwa. Anabadilisha vijana, anabadilisha wasichana, anabadilisha wazee na hata anabadilisha nchi.
Yes.
Asubuhi ya leo tumesikia neno la Bwana, tumrudie Yesu. Last week tulipalilia WOKOVU wetu, sasa WOKOVU leo tumechambua na tukajua WOKOVU ni nini, na tukachambua mtu wa zamani, makosa isikufuate, na Yesu ataenda kutenda mambo makubwa na mambo mazuri. Anaenda kuinua ile jamii, anaenda kuponya ile jamii. Hapa mbele tuko na namba, wacha tuendelee kuchochea huduma, wacha tuendelee kutoa. Wakati huu ndio Mungu ataangalia uaminifu wetu, wale tumesimama na tumeokoka. Kile kitu tunapata kidogo, tuendelee kutoa fungo letu la kumi, tuendelee kutoa sadaka zetu, tuendelee kusoma neno na tuendelee kulinda WOKOVU wetu, ili watu wanaotuona wakaone kilicho ndani yetu. Na nakwambia utafanya mtu abadilike katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naja mbele zako nikileta wasikilizaji kwako, hata nami Bwana Baba, endelea kushusha nguvu zako na uwepo wako. Tulinde Baba kutokana mfalme na upweke, ili Mungu wa Israeli unapoachilia Roho wako Mtakatifu ambaye ni msaidizi wetu, ukainue ile jamii inapitia mambo mazito, ukainue yule msichana, ukainue yule mama, ukaondoe Baba machafuko yote ya matusi katika midomo ya watu wako Bwana, wakakujue, wakakuinue. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Bwana wabariki sana, awatende mambo mema na wapenda. Tutaonana siku hiyo ingine tukiangalia imani. Haleluya.
Amen.